Katika mbungi la Simba Sports Club na Al Hilal, mechi ambayo imekuwa na mshamsha kubwa, mechi ambayo mpaka kocha msaidizi wa Simba amepata kadi nyekundu. Inatafsiri nini hii mechi kubwa na mechi ya kirafiki? Mechi ya kirafiki tu, lakini inakuwa mechi ya ushindani mkubwa. MC Petit, kisha nitazungumza na Issa Azam hapa hapa Kariakoo, Vuvuzela. Niambie ndugu yangu.
Nazabie Master Nanga.
Wema.
Kitoko.
Simba Sports Club dhidi ya Al Hilal, Ibenge amewakalisha leo. Ibenge.
Ni kweli ni kati ya ye mwenyewe amefurahi, sio juu kwamba amefunga Simba. Ibenge amefurahi, amepata kipimo mzuri.
Ndio.
Yeye ndo alisema nataka Simba juu ya hii tournament kwa ajili ya mechi wa kirafiki kuweza kuchezana nayo.
Ndio.
Akachagua Simba, amefurahi. Simba tumewapa kipimo nzuri. Vye wale wanao striker yule Lilepo. Yule Lilepo amenunuliwa B2.
Bilioni 2.
Lakini leo kila akipiga shoot ni off target. Sasa mwalimu kwani asifurahi, amepata kipimo nzuri.
Ndio.
Mechi iliyopita Lilepo alipiga goli 2. Lakini leo ilikuwa kila akishuti ni off target.
Ndio.
Ni kwamba mwalimu amekutana kipimo ile ambayo alipatana nayo. Simba mechi ambayo tunacheza sisi, si hatuchezi mechi wa kirafiki wa vificho Master Nanga. Hatujifichi au sio mkubwa?
Isa.
Mkubwa, leo wenyewe walikuwa wanataka Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo kama ni timu kubwa Simba, basi Simba wasiwafunge. Ndio maana umeona game wametoa macho wenzetu.
Ndio.
Yaani Simba wako fair play, wanagusa wanarusha nyuma, yaani fair play.
Yaani wanacheza mchezo wa kirafiki.
Wenyewe wanataka kuuana, mkubwa, wanataka kuuana, wanatoa macho, wako serious. Ugomvi, makadi mekundu, yaani ni game ambayo sio wametualika na nimefurahi sana. Nadhani wameona na kwamba Simba na wenzetu Waarabu wanaheshimu sana Simba. The big team, timu kubwa sana. Majukwaa yote ni Waarabu tu.
Makanzu tu.
Makwaa, yani makanzu tu, yani kila jukwaa ni kanzu ni shahidi.
Mule ndani uwanjani kama jinsi uliona ni Alkasusu ndio ilikuwa inauzwa.
Naam. Hamna maandazi mle.
Hamuna mandazi ve.
Na ambacho tumefurahi, tupo live,
Hamuna pombe. Alkasusu.
Alkasusu.
tumeangalia mpira live hapa.
Alkasusu ve. Hata na kitu moya, president wa Sudan alitoa mapumziko leo.
Naam. Leo.
Mechi ya leo ya Simba na kitu Al Hilal alisema leo kazi watu wamalize mwenye mapema ili waweze kuwahi kitu gani mwenye uwanjani kuangalia mechi wa timu mkubwa.
Al Hilal. Mmefungwa, msijisaulishe.
Yani sisi tumefungwa, lakini tumefungwa na timu ambayo ina hofu na sisi. Ndio maana ilikuwa inajitoa sana. Al Hilal wamejua kabisa wamecheza na timu kubwa. Ndio maana wakaomba hii timu tuifunge wapate na wenyewe CV kubwa. Na kweli wametufunga, ndio maana wameshangilia sana. Sisi kama sisi tumeamua kuwaachia na kuwaona. Na mwalimu wetu leo kuna kitu alikuwa anatafuta. Mwalimu wetu kitu alikuwa anatafuta kwenye timu. Kitu alikuwa anatafuta na kweli hicho kitu amekipata. Umeona alipata majeruhi ya Michael ameumia.
Gari ya Michael.
Sababu wanashangaa wanaingia totally. Takuwe jamani vipi mmetualika Fred mechi tumeingia tu finali.
Wanacheza nguvu. Kwani mnakaza?
Vipi mnakaza? Inakuwaje? Kwa hiyo maana utaka kujua, angalia game ya Simba na Kagera, mwangalie mzungu alivyokuwa na turn, anachukua mpira anapochukua, angalia leo. Alikuwa anacheza mpira ni kawaida. Sio Fred mechi.
Alikuwa anachukua na gawa.
Sasa ngoja arudi hapo.
Baba, mwalimu amewachezesha wachezaji kwenye namba ambazo hatujazoea kuwaona. Peter Banda wa kucheza namba 6 kweli?
Tangu dunia imeumbwa Master Nanga, mchezaji aina ya Peter Banda.
Naam.
Peter Banda ni Messi.
Naam.
Peter Banda ni Neymar.
Naam.
Lakini leo amechezeshwa holding midfielder. Chama ni mtu ya kuchezea football. Leo amecheza katika double pivot.
Naam.
Na Banda.
Na Banda pale chini wanazuia vye.
Naam.
Alafu muda huo Ibenge tumecheza na kocha bora, kocha bingwa wa mashindano ya shirikisho Afrika.
Ndio.
Lakini hapo hapo kocha bora ambaye Simba ishamfunga sana.
Na pia
Ndio maana akawa hana furaha Mdote Ibenge atoa macho. Anawajua Simba. Anatoa macho akasema, anasema hao watanifunga tu. Watanifunga tu. Kwa hiyo naombeni, naombeni, naombeni. Timu yao wametia hela nyingi sana. B2, B3, B1. Sisi huku kwetu huku ni milioni 300, 200, ikizidi sana 400, 300. Kule wenzetu watia hela ndefu. Kwa leo kama wamepagawa sana kwamba nikifungwa na Simba hapa na umati huu wa makanzu na madarizi, itakuwa aibu sana. Tukaona
Jinsi ambayo uliweza kuona leo. Banda anacheza kiungo mkabaji. Ala full game.
Full time.
Full time. Chama amecheza chini pale kusaidia mwenye ukabaji leo uliweza kuona ndani ya box Chama anakuwa kwa sababu gani?
Sasa
Kitu jinsi ambayo kocha Simba leo alikuwa afanya ni kutengeneza timu ambao, kutengeneza Simba ambao Simba wangu nishaiona ikiwa nikisema timu yangu inashambulia inafanyaje? Ndio tunapiga mtu goli 4, goli 3 na kuendelea mbele, kwamba ninao wachezaji ambao wanaweza kunipa matokeo makubwa nikiwa mwenye michuano wa international away nachezaje? Ndio mwalimu leo kitu ambao leo mwalimu ilikuwa ni mwalimu kwamba away nachezaje.
anaangalia
Ndio uliona leo Simba jinsi ambavyo tulikuwa hatutengenezi sana chance, tulikuwa tukipata mipira wachezaji hawafungui sana.
na ikitokea na majeruhi wengi leo, mwalimu leo itokea kama timu ina majeruhi wengi, nafanyeje? Ndio leo kama vile sasa watu wote wana namba zao, wengine hawapo, wapo zao mtu pale kwenye benchi, yaani inakuwaje?
Ndio.
Kwa leo mwalimu wa Simba kwa anaangalia ikitokea je na majeruhi wengi, timu yangu inanisaidiaje? Ndio leo sasa
Mashindano haya yamewaridhisha, tumalizie hapa.
Mkubwa sana Master Nanga. Nimefurahi sana na ndio maana hata kocha wa Simba ule mechi imeisha amefurahi.
Anapiga makofi.
Abeti maboko.
Kila mtu anapiga makofi.
yeah, fair play. Tumepata kitu ambacho tunataka kupata na wenyewe wamefurahi kwa kuwafunga Simba timu kubwa.
Sisi
Wamefurahi sana. Hawajaamini ujue. Kwa goli lao walilofunga sisi ni goli ambalo lilikuwa lina mistake ya kipa wetu, ilitakiwa apate hatua mbili ya kwenda. Ndio maana
najua tu kinatoka.
Na ule ni kipa namba 3.
naambiwa.
Huyo ni golia namba 3 achezaji hivi. Sasa nikwambie kitu moja. Mechi wa Simba ni mechi wa wazi.
Naam.
Live.
Naam.
Zimetangazwa.
Naam.
Ila panao timu vye mechi zao za ndani wanatuma barua kuomba kucheza ila msitufunge, alafu wanatoa matokeo wakiwa kama wanaongoza. Wakifungwa hawatoi matokeo.
Kimya.
Sasa vie hiyo timu ya mpira au kitu gani? Utafikiri yani wanaficha, utafikiri msiba ya mtoto mchanga. Hoja mtoto akizaliwa leo akafa pale pale vie lazima huwezi tangaza tumefiwa.
Yaani wanaomba game, wanaongea. Ila wakishinda wanatangaza. Wakifungwa
Kimya. Sisi leo tumetia tumefungwa.
hii mkubwa nakaaje hii? Ni timu ni uoga.
Uoga. Uoga.
Lakini leo tumeangalia mpira ndani ya mtaa wa Msimbazi, jengo la Simba live kabisa. Kuna sehemu wenzetu hata ukitoa simu hivi haipo.
Inavunjwa. Inavunjwa.
Haipo. Na huruhusiwi kutia TV hiyo sehemu. Na huruhusiwi kukaa muda huu nje hiyo sehemu.
Sasa Master Nanga, sio tele mtu gani anaonesha vie mechi asitanga. Vie nikwambie kitu moja. Kuna watu wanaficha mechi wao wa kirafiki. Na jinsi ambao wanaelekea sasa hivi wanawaficha hadi wachezaji wao kwamba tuna mechi. Wanashangaa tu, wanajua siku ya mazoezi kumbe wanao mechi. Sasa vie wanaficha juu ya nini? Wanaogopa juu ya nini? Mnacheza na KMC mnaficha vie. Mpaka mechi inafika dakika 70 wanaongoza, wamepata goli ndio wanatoa. Jamani leo tunao mechi ya kirafiki.
Kwa hiyo mpira ulipoanza kimya kimya.
Sasa hiyo tunahitaji. Ndindo ndi. Ndindo ndi. Ndindo ndi. Ndindo ndi.
Hii ndo nini hiyo? Ndo nini hiyo?
Ndindo ndi.
Ndo nini hiyo?
Ndindo ndi.
Ndo nini hiyo?
Ndindo ndi.
Ndio nini hiyo?
Ndindo iki kitendawili. Kitendawili.
Kitendawili.
Hiyo kitendawili.
Itaipungua baada ya game kurudi. Wana game na watu wa lambalamba.
Na Azam.
Za ndani kabisa, za ndani mpaka sasa hivi. Azam kama imejihami kidogo. Mimi najua za ndani sana. Lakini kuna baadhi ya watu wawili watatu bado wako pale. Tutaongea na uongozi kama watu wadhibiti wale watu wawili, anakufa nyingi. Yanga anakufa nyingi.
Mwananchi anakufanyia.
Yani pale kuna watu kama hao bado wako pale. Watu wote muhimu wote. Wale majamaiti sijui nini wote tayari. Subaresa, lakini Subaresa pangusa wote. Ila kuna bado watu hawa
Wawili.
Bali.
Sadani.
Baba, neno lako la mwisho kwa wananchi.
Ndi.
Neno lako la mwisho kwa wananchi.
Wananchi au watu wa Simba?
Watu wa Simba. Na wananchi sio sisi wapinzani, si watani.
Watu wa Simba. Sasa naongea juu ya wana Simba. Mechi kama hizi zinafaa tunajua football. Mechi kama hii haifai tukawa kama tunadanganywa.
Natoka
Angalia jinsi mechi leo Simba wanacheza pale panao banda asia namba 6. Mtu ya Simba ukiangalia timu yako jinsi inacheza, hata wewe unajifunza football kwamba unapokuwa mwenye kimataifa ugenini timu inatakiwa icheze namna gani. Matokeo ugenini siku zote huwa atafuti ushindi. Kitu ya kwanza draw, wa pili kama nafungwa sifungwi kwa bao nyingi. Alafu kama na wamudu basi na wafanye kitu gani? Na wafunga. Ndio kitu ambao walimu wa Simba wanatufundisha hivi, kuliko wale wenzetu wa kujificha kila kitu. Waficha matokeo kama wanapata zero. Kwa watu ya Simba, jipongeze kuwa mtu ya Simba, endelea kujifunza football.
neno la Yanga wawe wazi.
Learn football.
Watu wa Yanga tunawaambia mechi zao ziwe live kama za Simba. Tuwaombe kwamba game kubwa wasiingilie chooni. Wakiingilia chooni hawatoalikwa. Sisi nia yetu tuwe wengi, tualikwe, Simba waalikwe, Yanga waalikwe. Sasa Yanga wanaingilia chooni. Basi lao Yanga, basi lao lenyewe, basi lao. Game Simba na Yanga, basi lao waliliacha. Darajani hawakupita, wamepita kivukoni. Hii ni aibu hii. Nenda kualikwa. Huwezi kualikwa sababu sheria ya mpira kaka, upite pale katikati.
Jamani mimi
Simba kutoka hotelini basi lake pale katikati vyumbani. Kwa sababu gani? Watu wa mpira wenzetu sisi walipitia chooni wakaingia peku. Sasa ndugu yangu, ule ni mpira, sio manyanga.
nikushukuru ambaye mtazama mpaka hapo na matamatisha.
Ni mpira sio manyanga.
MC Petit na Issa Azam tumewakilisha vyema. Usiku mwema.
Ni don di.
Indondi.
Ni don.
Sawa.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.